Basi tupige magoti tuombe. Baba mwema, muumbaji wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, ninakushukuru na tunakushukuru e Mungu wetu wa mbinguni kwa afya, uhai na uzima ambao umetupatia. Tunakushukuru pia kwa sababu ya vipindi ambavyo tumekuwa tukijifunza hapa, lakini pia umesaidia watoto wako kila sehemu. Tumeona shuhuda zako kitenda, Baba yetu. Tunasema asante, na wako wengi ambao hawajasema shuhuda ambazo umewatendea, hawajazisema hapa, lakini wako nazo nyingi na umetenda Baba, tunasema asante. Na kwa kweli sijui tumpate Mungu mwingine wapi aliye kama wewe. Unastahili Baba yetu. Katika masaa haya tunakukaribisha tena kupitia Roho wako mwema ukazidi kusema na sisi watoto wako tunapoenda kufungua maandiko yako matakatifu, mkate kutoka katika hekalu lako la mbinguni ambao ni chakula kwa ajili ya roho zetu. Tunaomba useme nasi. Jumbe zako kutoka malaika wako alio wajumbe wako unaowatuma katika kila mkusanyiko, Baba, tunaomba wazidi kuwa pamoja nasi. Tafadhali sema na sisi Baba yetu, maneno haya ukayafadhili kwa sababu ni neno lako. Zungumza na watoto wako, sema na mioyo ya watoto wako walioko hapa na walioko huko online wote, sema nao Baba. Sante kwa sababu utafanya hivyo na zaidi na kuzidi. Tumeomba kwa imani tulio nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Niwakaribishe tena katika stadi ya asubuhi ya leo, nikiwa nataka tujadili mada moja, na nitaomba ujadili na mimi. Ukiwa na jambo la kusema unanyosha mkono, sawa? Ukiwa na swali la kuuliza useme. Nikiwa nafundisha hii mada nitaiweka iwe katika upana zaidi, sawa? Ni mada gani hii? Tutakuwa tunazungumza habari ya ufalme wa Mungu, the kingdom of God. Tutaangalia ni nini ufalme wa Mungu ni nini. Tukisema ufalme wa Mungu ni nini, tutajaribu kuangalia. Tutaangalia tena utakujaje au ulikujaje, tutaangalia pia, sawa? Na uko wapi, tutaangalia hayo yote. Lakini jambo jingine ni hii, akina nani waliupokea na akina nani waliukataa? Hapo hapo tena swali, akina nani wataupokea na akina nani wataukataa? Maana Davidian wameleta tabu sana. Tutaangalia hii mada katika Biblia na roho ya unabii. Sawa pendwa, eh? Sasa tutaenda kuanza na fungu ambalo tutaanza nalo ni katika kitabu kile cha Marko, sura yake ni ya kwanza. Marko sura yake ni ya kwanza. Tutaenda tusome fungu lake la 14 na 15. 14 na 15. Na Biblia iko na maneno hapo. Biblia iko na maneno hapo. Mark chapter 1 verse 15. Biblia iko na maneno hapo ambayo nataka nisome. Au kuna mtu amefika? Aliyefika namkaribisha, karibu.
Fungu la kwanza.
14 na 15. Anasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda wapi? Galilaya, akihubiri habari njema ya Mungu, akisema ufalme, anasema wakati umefanya nini? Umetimia. Na nini tena? Na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni na kuiamini nini? Injili. Kuna vitu hapa nataka tuviweke sawa kwenye hii aya, alafu twende nyingine. Yesu sentensi yake ya kwanza kusema, alisema wakati umefanya nini? Umetimia. Alitangaza fulfillment ya wakati, utimizo wa nini? Wa muda, kwamba kuna wakati uliokuwa umepangwa, sasa umefanya nini? Umetimia. Na ni wakati gani? Ni Danieli aliyokuwa ametabiri, sawa? Ulikuwa umetimia. Akasema na ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo tupige picha ya kwamba kadiri ufalme wa Mungu unavyokaribia, kuna wakati unatimia na watu wa Mungu wanaitwa kutubu. Inakuwa ni sawa? Sinakuwa hiyo eh? Kwa hiyo wakati wa ufalme wa Mungu unapokaribia, watu wa Mungu wanaitwa kutubu. Ufalme wa Mungu unapokaribia. Kwa nini? Na wote wasiotubu huwa hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Naomba twende nami katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Twende tena tuangalie, tuchukue hii mada tujifunze vizuri. Mathayo sura ya 6. Naomba uende nami katika lile fungu la 33 na 34. Matthew 6 chapter 6 verse 33 na 34. Anasema bali, yani anasema huyu ni Yesu, si ndio? Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo tunaona pale Yesu tena anazidi kutoa wito kwa watu kwamba tafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu, na hayo mengine mnayohangaika nayo ya vyakula na nini, mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa tunaona hapo mazingira ya kuendelea kutaja ufalme wa nani? Wa Mungu. Twende taratibu tena. Wakati Yesu akituma wanafunzi wake kwenda kuhubiri, maana aliwatuma wale 12 na baadaye 70, si ndio? Alipokuwa akituma, kuna kitu aliwaambia, aliwapa na ujumbe wa kwenda kusema. Hakuwatuma tu nendeni. Aliwapa na ujumbe wa kwenda kusema. Ni ujumbe gani huo? Twende katika kitabu kile cha Luka 9. Luka sura ya, wacha tusome sura ya 10. 10 ya kitabu cha Luka sura ya 10. Naomba uende nami kwenye kifungu la 9, 10:9. Tutasoma tutakapoishia ni hapo. Tuanzie 9. 10:9 Luka, sawa? Twende tena tuone. Anasema waponyeni wagonjwa waliomo. Kwa hiyo alituma akaagiza wanafunzi wake waende kuponya. Maana hebu anzia 10. 10:1 pale, moja kidogo hii tupate muktadha. Basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Kwa hiyo tunaona hiyo ni mission wanapewa wanafunzi wake, si ndio eh? Aya ya 9 sasa nawaambia waponyeni wagonjwa, medical missionary, si ndio eh? Ili uhubiri uponye magonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Unaona anachokisema? Waambieni ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Sawa? Hebu rudi 9 kidogo. Rudi 9. Pale pale hiyo hiyo Luka 9 fungu la 2. Anawaambia nini tena hapa? Lazima tutafakari hivi vitu, sawa? Anawaambia hivi: akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza watu gani? Wagonjwa. Kwa hiyo tunaona kwamba watumishi wa Mungu ni watumwa wa kwenda kuponya magonjwa, ni sawa, kuhubiri ufalme wa Mungu, kutangaza ufalme wa Mungu. Maana yake tunapohubiri tunatakikana kutangaza pia ufalme wa nini? Wa Mungu. Na tuwe tuna nyakati ambazo tunasema Bwana, ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Hao ni wajumbe wa Mungu wanaotumwa Kwamba endeni hubirini hivi. Twende kitabu hapo hapo fungu la 60 na hiyo hiyo Luka 9 fungu la 60 tusome tena hapo. Enda tu na mimi. Sikia, kuna wafu wanaotembea. Anasema 60. Hebu tuanzie 58 alafu tuje mpaka 60 eh? Yesu akamwambia, tuanzie 57. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakako kwenda. Unaona eh? Huyo ni mtu anamwambia Yesu, Bwana, mimi nitakufuata popote, nitakuandama kote utakapo. Si alisema hiyo eh? Ndivyo kwetu sisi inakuwa tutakapokusudia kumfuata mwanakondoo kila aendako. Kuna mambo anasema sasa hapa. Anasema hivi 59 58. Yesu akamwambia, Bwana, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini huyu mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Kwa hiyo usiende kutafuta fedha. Weka kando. Usiende kutafuta vitu fulani. Unajua kuna watu wanaenda makanisani, kuna vitu wanatafuta eh? Sasa Yesu alimwambia, Bwana, huku kuna mambo itabidi uachane nayo, usiende nayo pale. Hana pa kulaza kichwa chake. 59 akamwambia mwingine, nifuate. Yesu akamwambia mwingine, we twende. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Huyo hajakataa baba. Unaona eh? Hajakataa baba, yeye bado ana mawazo ya baba kichwani, na baba huyo amekufa. Sasa sikiliza jibu la Yesu alilowaambia. Akamwambia hivi, akamwambia 30, waache wafu wazike wafu wao. Waacha kidogo. Waache, yani hapa tunaona kuna wafu wanazika wafu. Wanachukua makoleo, wanachukua majembe, tena wanaambizana nipe na mimi, nibadilishie na mimi. Ila ni wafu na wanazika wafu wenzao. Wafu wanaotembea. Waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Swali hapo sasa, nataka tuende taratibu sasa. Huo ufalme wa Mungu anaoambiwa akautangaze, unaweza kutangaza kitu ambacho hukijui? Hapana, si ndio eh? Ya, huenda kabisa unakiona kwa mtazamo, kama ukioni kama live, basi unakiona hata kwa imani, ndipo ukaweze kutangaza. Sawa? Sasa lazima tujiulize hiki swali. Sasa ufalme huo wa Mungu ambao watu wanaambiwa achana na vitu vingi, enda utangaze, hiki kitu ni nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Hilo ni swali ndo tunaanza sasa kupitia eh? Ufalme wa Mungu ni nini? Enda na mimi kwenye kitabu cha Waroma, Warumi 14. Twende taratibu tu, tutafika hii mada, twende tu tuichambue, tufike, tuende tu na maandiko yanavyotuambia. 14 14. Tukisoma tunatafakari. Sawa? Swali tunauliza hapa, ufalme wa Mungu ni nini? Sawa? Haya. 14 Warumi eh? Aya yake ya 16 tutaendelea huko, sawa? Anasema, basi huo wema wenu usitajwe kwa ubaya, maana kwa sababu ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, si kula wala kunywa. Manake pia kuhangaika kutafuta vyakula si ufalme wa nani? Si kula wala kufanya nini? Kunywa. Chakula cha kimwili anazungumzia, sawa eh? Anasema si kula wala kunywa, anasema bali. Kwa hiyo ni hapa ana define nini? Anatoa maana ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Anasema sio kula na kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Definition Meaning ya ufalme wa Mungu anasema moja ni haki na amani na furaha katika Roho wa Mungu. Sasa hapo ukiulizwa what is the kingdom of God, ufalme wa Mungu ni nini? Unasema ni haki na amani na furaha katika Roho. Hiyo ndiyo maana. Kwa hiyo tuanze hapo, tunaanza kutoa mawazo ambayo tuko nayo taratibu taratibu kuhusu ufalme wa nani? Wa Mungu. Maana wengine wanafikiri labda sijui ni nini, sijui. Twende tu tuone taratibu. Kwa hiyo ni haki na amani na furaha katika uwepo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukubaliane hiki kitu, Tujue kabisa asili ya mwanadamu haitendi haki. Asili ya mwanadamu, yaani mwanadamu wa tabia asili ni ngumu kutenda nini? Haki, kwa sababu tuko na ile asili ya kukumbatia vitu vyote, yaani ubinafsi ambao unaondoa nini? Haki, na dhuluma, rushwa, hizo zote zinaondoa nini? Haki, si ndio? Lakini anasema na nini? Na amani. Amani ya mwanadamu haiwezi kupatikana huku anatenda dhambi, hapana. Sawa? Amani ya kweli, Yesu alisema amani nayo wapa mimi si kama ya ulimwengu, hapana. Maana hapo kuna kitu tunaona, lakini pia furaha, furaha ya kweli inapatikana. Ndio maana anasema katika uwepo wa nani? Wa Roho wa Mungu. Kwa hiyo naweza nikachukulia nikasema ufalme wa Mungu ni Roho wa nani? Wa Mungu wanapokaa ndani ya mioyo yetu. Swali kidogo kidogo, Swali kidogo. Roho wa Mungu anapokaa ndani yetu anakaa wapi? Mguuni, begani, shingoni, mgongoni, anakaa wapi? Kwenye akili, si ndio? Kwa hiyo ile akili tuliyo nayo ikijazwa Roho wa Mungu, ile ya kwetu yote inafanya nini? Inaondoka. Kwa hiyo tutakuwa na amani kwa sababu Roho wa Mungu anakuwa ndani yako, na kile utakachokiwaza ni kile ambacho Roho wa Mungu anakiwaza, si ndio? Kwa hiyo hapo utaweza kutenda haki kwa sababu si wewe, ni Roho wa Mungu anayetenda kazi ndani yako. Kwa hiyo ni lazima sisi tufe. Wewe sikia vizuri, sikia vizuri, ni lazima ufe kwanza. Paulo anasema sentensi hii kwenye Wagalatia 2, nimesurubiwa pamoja na nani? Na Kristo, lakini ni hai. Yaani umesurubiwa halafu uko hai, wala si mimi,
Bali ni Kristo.
bali ni Kristo anayetenda kazi ndani yangu. Kwa hiyo maana yake Yesu anapokuwa ndani yetu anakuwa anatenda kazi ndani yetu, lakini housing ni nani? Ni mimi, si ndio? Yaani huu mwili ni mimi. Kwa hiyo sasa hizi kuna hatari moja ambayo naweza nikaisema, Kwa hiyo sasa hivi kuna hatari ya kupingana na Roho wa Mungu, ukajua unapigana na mzee pale au na kijana pale. Unajua hiyo hatari Hiyo hatari iko, na ninaomba Mungu atusaidie tuwe na tahadhari sana. Yaani tuwe na tahadhari kubwa. Mungu atusaidie.
Na Paulo amesema hiyo katika Wagalatia hiyo
Wagalatia 2 au ni 6?
6:17, 6:17 au kama 17, sema mtu asinitabishe kwa sababu nimechukua mwili mwangu chapa ya Kristo.
Mtu asinitabishe kwa sababu nachukua mikononi mwenu chapa ya nani?
Nimechukua mwili mwangu chapa ya Kristo.
Safi sana. Na mahali fulani akasema nipokeeni kama malaika. Na hiyo hiyo. Yaani maana yake ni kwamba hapa ndo tunatakana tuwe na tahadhari. Hata kwa sisi Kwa sababu mtu anapokuwa na Roho wa Mungu ndani yake, sawa? Kama mtu akiwa na Roho wa Mungu ndani yake, maana yake unapingana na Mungu. Kidogo tu hapa tuweke sawa hii ni ukweli. Hata kama tunakosea tuinywe tu, si ndio? Tuimeze tu hii tujue namna ya kukaa.
6:17.
6:17. Twende Wagalatia 6:17. Mimi nabarikiwa sana mjoji. 6:17 Wagalatia. Tusome tena hiyo. Baada ya Wakorinto wa pili, Wagalatia 6 chapter 17. Sikia anasema. Paulo anasema tangu saa hii mtu asifanye nini? Asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa, muhuri wa nani? Wa Kristo. Na muhuri anayekutia au chapa anayekutia ni nani? Ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo kuna kupingana, kwa hiyo kuna hatari mzee Kanakoko. Tumewahi kuishi na Yesu lakini hata hatukujua kama yuko. Na ndio maana tukisema mtu afe tunamaanisha, unajua kama saa hii unapochukua imani kweli kweli, unajua wewe unakufa. Na mwingine analalamika kabisa, sema yani huyu wamemharibu huyu. Yaani alikuwa kijana mzuri sasa hivi ameharibika huyu. Maana hauendani sawa sawa tena na matendo yao kule mliokuwa nayo huko tangu mwanzo. Kwa hiyo lazima atasema lakini saa hii huyu mbona amebadilika kama si yeye. Unaona? Kwa sababu wewe unakuwa umefanya nini? Unakufa. Mungu atupe tahadhari kwa hiyo kwa kweli. Bwana tusaidie. Sasa manake katika ufalme wa Mungu unapokuja, ningeweza kuita hivyo maana ni ufalme wa Mungu, ni Roho wa Mungu, si ndio? Sasa twende, inakuwa ni nini? Hebu nenda Wakorinto wa kwanza. Inakuwa aje? Yaani inakaa aje? Wakorinto wa kwanza sura ya 4 fungu tena la 20. Naomba tusome hapo. Hapo kuna maneno tena anasema hapo. Kuna vitu anaendelea kuvikataa bado. Wakorinto wa kwanza chapter 4 sura ya 4. Fungu la 20. Umefika? Anasema hii sentensi, sikia tena. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Hii ni nguvu gani? Hauwi katika neno, hauko katika nguvu. Ufalme wa Mungu wapendwa uko katika nguvu, na si kitu kingine isipokuwa ni nguvu ya Roho wa nani? Roho wa Mungu. Swali sasa jingine hii, tumemaliza hiyo kuhangaika ni nini, si ndio? Twende tena tuangalie sasa. Huu ufalme utakuja lini? Enda. Utakuja lini? Enda, fungua kitabu cha Luka. Luka, wacha niangalie sura hapa, sura ya Luka sura ya 17. Enda hapo. Luka sura ya 17, sura ya 17 fungu la 20. Ili swali hata si hatuhangaiki nalo sasa hivi, lishaulizwa tu, sisi tunapitia tu. Yaani unajua maswali yaliyowahi ulizwa wewe unapitia tu unajifunza tu basi, si ndio? Luke chapter 17 verse 20. Sawa? 17:20 Luka. Kuna swali tena hapo linaulizwa hivi. Sikiliza. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Mafarisayo wa Sabato wamemkusanyikia hapo. Wanaweka swali, Yesu, ambia sisi, huu ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama. Anaanza kwanza na nini? Tazama. Anasema tazama, hauji kwa kuchunguza, uko kule, uko kule, uko sijui wapi, Tanzania, sijui wapi, Afrika Kusini, huko Kongo. Hasemi hivyo, anasema tazama, huo ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Hey, kwa hiyo kumbe tayari Mafarisayo walikuwa na ufalme wa nani? Mungu, kulingana na hii Bible. Ni ufalme gani huu? Sawa? Ni ufalme gani huu? Ni ufalme wa Mungu. Sawa? Utakuja lini? Tunasema kwamba kumbe ni wakati ambapo Yesu alikuja kwanza ulikuja, si ndio? Maana anamwambia uko ndani yenu. Tuthibitishe hili kitu kwamba wakati Yesu akiwepo, ufalme wa Mungu ulikuwa ndani ya watoto wa Mungu na ulikuwa tayari umekuja, si ndio? Mathayo 12. Wacha tuthibitishe hiyo.
Matthew chapter 12, Mathayo 12. Nenda hapo tena tuone, tuchunguze hii, ingawa ni kwa kupapasa papasa, huenda tutafika tukaelewa. 12 Matthew ukurasa aya yake ni ya 28. Mathayo 12 aya yake ni 28. Anasema, lakini mimi Yesu anasema, mimi Yesu nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Unaona tena anasema tayari. Luka 18, sawa? Wafungu la 24, Biblia Takatifu inasema hivi, sikiza twende tena tuone. Anasema Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Anasema kwa shida gani? Wata, sio wame. Wata, maanake tunaona tena ufalme huo huo wa Mungu baadaye unakuja, si ndio? Wata, maanake pale tena amesema tayari umekwisha kuajilia, halafu tena watauingia. Maanake tunapata picha ya kuwa na ufalme wa Mungu wa aina mbili, sawa eh? Ehe, tunapata picha ya kuwa na ufalme wa Mungu wa aina mbili. Sasa ili twende vizuri, nataka kwanza nipate support ya roho ya unabii ituweke hapo vizuri, sawa? Chukua Great Controversy. Great Controversy hapa baba. Unaweza ukachukua. Okay, uko naye. Sawa. Mimi niko nao ya kwangu, acha na mimi nichukue hapa. Niko na Great Controversy, safi. Kuna mtu ana Pambano Kuu, ziko hapa mingi sana. Chukua, chukua, chukua dada. Mwingine? Haya, ziko, si ndio? Safi sana. Tutachukua, sawa? Twende Great Controversy, tuangalie ukurasa wa 416 wa Kiingereza eh? Tukifika hapo tutajua wa Kiswahili ni ngapi. 416 wa Kiswahili ni 346. 416 pale aya yake ni ya 3, anasema 347 Kiswahili. No, 346, si ndio? Anasema ataketi na kutawala katika kiti chake cha enzi, sio katika kiti cha enzi cha utukufu wake. Ufalme wa utukufu bado haujaanzishwa. Unaona anachokisema? Wacha kidogo. Ufalme wa utukufu bado haujaanzishwa. Ni mpaka, sawa, ni mpaka kazi yake kama mpatanishi itakapokwisha, ndipo Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi, ufalme ambao hautakuwa na mwisho kama kuhani. Kristo sasa anaketi na Baba yake katika kiti cha enzi, katika kiti cha enzi pamoja na Mungu aishie milele na aishi nafsi yake mwenyewe. Kuna yeye amefanya nini? Ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Kwa hiyo anatuonyesha kwamba kuna ufalme hapa wa nini wapendwa? Wa utukufu ambao utakuja pale ambapo Yesu atamaliza kazi ya nini? Ya upatanisho, si ndio eh? Sasa kidogo nataka tutafakari hapo hapo, ubaki kidogo. Ufalme wa utukufu bado haujaanzishwa, maanake kuna ufalme mwingine bado uko tayari eh? Eti eh? Si tumeona kwenye Mathayo anasema kuna ufalme umeshafanya nini? Umeshaanzishwa eh? Sasa anasema huo ufalme wa utukufu bado haujaanzishwa. Anasema ni mpaka kazi yake ya upatanishi itakapofanya nini? Itakapokwisha, ndipo Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi, ufalme ambao hautakuwa na nini? Na mwisho. Kumbe Yesu ili aje kuweka ufalme wa utukufu ni mpaka Ni mpaka nini? Ni mpaka amalize kazi yake ya nini? Ya upatanisho. Sasa kazi ya upatanisho akimaliza, tunasoma hapo, tunaambiwa tena ndipo Mungu ampe. Manake pale anaenda kuchukua nini? Anaenda kuchukua mamlaka na yani anapo kitendo kile anapobadilisha nini, tungesema anapobadilisha mavazi ya kukiwani avae ya kuja duniani, si ndio? Na hiyo itakuwa ni ujio wa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Wacha tuangalie tena. Wacha tuangalie tena. Tuangalie tena kitabu cha 300, huo hiyo Great Controversy, ukurasa wa 346 Kiswahili. 346 Kiswahili. No, Kiingereza 346 Kiingereza, tutaona ya Kiswahili ni ngapi. Kiswahili 291. Hii ndogo eh? Tuone hizi, tusome hizi quotation, sawa? Nipate support ili twende huko tukaangalie, maana tunaona Biblia inatoa ufalme wa aina hii mbili. Na aina moja hapo tumesema ni ufalme wa utukufu. Utakuja Yesu akimaliza patakatifu kazi yake, si ndio? Manake ni kuja kwa Yesu mara ya pili kiisha, si ni kweli? Safi. Naomba twende ukurasa wa 291. Kuna kaaya pale kanaanza hivyo. Nakaona eh? Unaona eh? Tunasoma sasa. 291. 291. Kiingereza ni 340, 346 paragraph ya 4. Anasema hivyo kiti cha utukufu huwakilisha ufalme wa nini? Wa utukufu. Na ufalme huu unarejeshwa katika maneno ya Mwokozi hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake. Kumbe ufalme wa utukufu ni ufalme ambao Yesu akija mara ya ngapi? Mara ya pili, si ndio? Anasema na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake. Ufalume huu, naomba hiyo sentensi uizingatie. Ufalume huu bado uko mbele, si ndio eh? Si ndio imeandikwa hiyo? Bado uko mbele. Anasema hauwekwi mpaka kurudi kwa Kristo mara ya ngapi? Huo ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Ni ufalme wa utukufu. Ujio wa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Na ni nukuu nimesoma, si mimi jamani. Si ndio imesema hiyo? Ni hiyo. Sasa tuendelee hapo kidogo. Tuendelee hapo kidogo. Anasema hapo juu chini hapo inaendelea, anasema ufalme wa neema, ufalme wa neema. Aha, kumbe kuko na falme mbili. Ufalme wa utukufu na ufalme wa neema. Sasa kidogo anasema ufalme wa neema ulianzishwa mara tu baada ya anguko la mwanadamu. Weka kituo kabisa. Kumbe tayari kuna ufalme wa neema. Ile sentensi inayosema kwenye Yohana 1:14. Hebu tusome. Kwa Yohana 1:14. Wacha tusome hii. Yohana 1:14. Tutarudi hapo, weka hapo, shikilia hapo. Tusome kwanza John chapter 1. Yohana 1:14. Uliwekwa lini ufalme wa neema? 1:14. 1:14 anasema 1:14 anasema 1:14 Yohana, si ndio? Anasema naye neno alifanyika nini? Mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa Yesu anapotolewa kwa ulimwengu tangu Adamu alipoanguka, yeye alitoa neema. Huo kingdom tunaita ni kingdom of grace, ufalme wa nini? Wa neema. Alipewa, wa kwanza kupewa ni Adamu, maana alitakikana alipotenda dhambi afanye nini? Afe. Na Yesu alitolewa, alikuja kuleta neema kwa wanadamu wasifanye nini?
Wasife. Huo ni ufalme wa neema. Wengine wasemaga Yesu anakuja kuanzisha hapa duniani. Alikuja kuudhihirisha, ila ulikuwa bado. Ndio maana tunaona mpaka Nuhu anapata neema. Hiyo ni neema ambayo ni ufalme wa nini? Wa neema. Tuendelee sasa na pambano kuu. Ufalme wa neema ulianzishwa mara tu baada ya anguko la mwanadamu, wakati mpango ulipobuniwa kwa ajili ya ukombozi wa jamii ya wenye dhambi. Two kingdom. Ni ufalme mmoja ila ni wa aina ngapi? Mbili. Aina mbili za ufalme. Ufalme wa neema na ufalme wa nini? Wa utukufu. Ufalme wa neema tunaona ulianzishwa Adamu alipotenda dhambi tu, ukawekwa. Ufalme huo wa neema utakoma. Hivi mmesemaje? Kukoma kwake ni kuja kwa ufalme wa utukufu, ni lazima zipokezane. Na ufalme wa utukufu hauji, narudia hii sentensi, hauji mpaka Yesu aje mara ya ngapi? Weka kichwani. Weka kichwani. Wacha tuendelee tena. Wacha tuendelee tena. Kwa hiyo tunaona kuna ufalme ambao wacha Biblia inipe support, Inipe support kwamba utakuja. Hebu tusome Luka tena 22. Kuna ufalme unakuja, Luka 22. Fungu lake la 18. Tuliona kwamba kuna ufalme huko umeshaanzishwa na uko ndani ya watoto wa Mungu. Mafarisayo, wanafunzi wa Yesu walikuwa nao. Sawa. Sasa twende tena Luka 22 verse 18. Luka 22 verse 18. Luka 22 fungu lile la 10 na ngapi? 18. Sawa? Anasema hivi: maana nawaambia ya kwamba watu hawajafika. Wacha niwasubiri. Luka 22 18. Nataka tusome. Takukabidhi maandiko tusome tu, sisi tusiendelee na kingine. Tusome tu hiyo tu hiyo tu, tusome tu. Tuhangaike tuwe na ufalme wa Mungu. Na nitatoa jambo moja ambalo kama mtu atakosa ufalme wa neema haingii mbinguni.
Mfalme bila kupitia kwanza.
Yaani ni lazima ufuate hatua zote za ufalme. Yaani hiki kitu tusikicheza, manake kuna kuzuiliwa kuto kuingia ufalme. Tutakuja tuone akina nani hawaingii. Wacha tusome kwanza. Luka 22:18 anasema, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa, Yesu anasema tangu saa hii sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Hey. Amewaambia hapo uko ndani yenu. Hapo tena anasema sinywi mpaka ufalme wa Mungu huu. Ni ufalme gani? Tunatoka ufalme wa neema tunaingia ufalme wa safi. Ufalme wa neema ulianzishwa kwa Adamu. Ufalme wa utukufu haujaanzishwa saa hii. Ni mpaka Yesu waku mara ya ngapi? Kazi yake ya upatanisho ifanye nini? Iishe. Hiyo ni maandiko, si mimi. Hiyo ni maandiko imesema. Twende kidogo. Twende tena tuangalie kitu kimoja. Mzee, tuangalie kitu kimoja. Dalili za kuja kwa ufalme wa Mungu ni zipi? Najua lazima tuone pia na dalili. Kila hapa kuna dalili fulani kama ufalme wa Mungu umefanya nini? Ili hata kama unaenda kuhubiri urudie andiko lile lile alilolisema Yesu kwamba Bwana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Tubuni na kuiamini nini? Hiyo. Na injili ya kwetu sisi si kama ya wao. Wao ilikuwa ni hii. Tunamhubiri Yesu aliyesulubiwa na sasa hivi amefufuka, full stop. Sawa? Japo ni context ni ile ile tu, ni ujumbe ule ule, lakini sisi tutakuwa na injili tena ya milele. Sasa hii. Wacha tuone. Na ni onyo la mwisho. Luke 21. Luka 21. Wacha tuangalie tena dalili za kuja kwa huo ufalme. Usipumzike mama, twende tu.
Tutapumzika baadaye kidogo. Safi. Ishmaeli simuoni. Wacha tuendelee lakini. Luka 21. Luka 21. Naomba tusome fungu la 30 na ngapi? Na moja. Hiyo fungu la 31 nalijengea hoja. Sawa jamani? Talijengea nini? Hoja. Tutajenga uelewa hapo. Tutaona kama ni kweli ama la, si ndio? 31 anasema nanyi kadhalika. Yesu anasema hapa, Yesu anatoa, anasema nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Kidogo. Nanyi sawa kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Sasa lazima nitamuuliza Yesu, mambo gani tukiyaona? Maana tunaambiwa nanyi kadhalika muyaonapo mambo hayo, mambo gani? Tukisoma Luka, maana yake anaposema nanyi kadhalika, maana yake kuna kitu hapo alitoka kuongea, si ndio? Hapo nyuma alitoka kuongea, si ndio? Maana yake ni nini? Ninachotaka kujenga ni hii. Matukio aliyoyasema Yesu sura ya 21 ya kitabu cha Luka ni ishara ya kuja kwa ufalme wa nani? Ufalme wa utukufu. Yes, ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni unapohubiri ufalme wa Mungu unatangaza ujio wa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Mara ya pili. Kwa hiyo hiyo tujue kuna dalili. Zile dalili ambazo ni za kuja kwa Yesu ni dalili za kuja kwa ufalme wa Mungu. Si ndio wapendwa? Lazima kuwe na vita, kuwe na matetemeko, kuwe na ninja, tauni, hizo zote zilizotajwa kwenye Luka 21 na Mathayo 20 ngapi? 24. Hizo zote ni dalili za kuja kwa ufalme wa Mungu, na anayekuja nao ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ukizungumza dalili za kuja kwa Yesu, unazungumza dalili ya kuja kwa ufalme wa utukufu. Yes. Kwa hiyo swali tuendelee tena kuuliza jingine sasa. Hivi ni akina nani wataingia? Tuanzie hiyo kwanza. Ni akina nani watafanya nini? Wataingia. Twende kidogo sasa tuanze. Nenda kitabu kile cha Mathayo sura ya 5. Nenda Mathayo sura ya 5. Tuone kwanza ni akina nani wataweza kuingia. Mathayo sura ya 5. Aya kwanza, naye alipowaona makutano walipanda mlimani, alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Tunaanzia hapo. Heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Wow.
Kuna watu tayari wako nao, ni wao kabisa, maana wameandikiwa. Sawa? Hao wameandikiwa. Aya 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Mungu. Ujue Mungu hataonekana mpaka Yesu aje akupeleke. Kwa hiyo wao wanarithi nini? Ufalme, wenye moyo safi. Sikia kidogo. Twende kidogo. 5. Heri wenye upole, maana hao watairithi nini? Nchi. Si hii mpaka isafishwe, si ndio? Ni ufalme wa Mungu. Wa Mungu. Mbinguni hiyo naingia. 10. 10 hapo hapo. Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na wote wanaotenda matendo kama hayo, walio mfano wa Yesu Kristo. Nikisema hivyo tu nitakuwa tu ninaweza nikatosha, maana hayo yote ni ya Yesu. Watu walio mfano wa nani? Wa Kristo Yesu. 1:5 Wathesalonike wa pili.
Wathesalonike wa pili 1:5. Enda tena hapo. Wathesalonike wa pili 1:5. Oh, Biblia yangu haina Wathesalonike. Nisaidieni. Oh, ninayo. Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians chapter 1. Wathesalonike wa pili 1 fungu la 5 anasema, acha tuanzie 4. Tuanzie 4, anasema hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mlionayo katika adha zenu zote na ziki mnazostahimili. Imani hiyo, sawa eh? Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo ya haki ya Mungu, ili muhesabiwe kuwa mmestahili kuingia ufalme wa Mungu. Kumbe ni wale watakaoingia ufalme wa Mungu watakaopitia nini? Ziki. Ziki kuu inakuja. Matendo ya Mitume 14. Wacha niongezee tena ingine. Matendo ya Mitume 14. Matendo Act 14 14. 14. Wale watakaopita ziki kuu 144,000 na wengine na watakaopitia ziki hii ya kwetu kwetu. Najua unaweza ukapitia ziki kuu bado unaishi, ila ni kipimo chako, si ndio? Kwamba na wewe katika wakati wako wa kupambana, basi utapambana kwa wakati wako. Hata ukalala basi umepitia ziki, lakini umeweza kufanya nini? Kustahili, si ndio? Simaanishi ziki zetu zinafanana hiyo. Hiyo yenyewe haijawahi kwako. Tuweke tu hiyo, si ndio? Matendo ya Mitume 14. Tusome fungu lile la 22. Tusome hiyo 14:22. Anasema hivi. Anasema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakaendelee katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya raha sana na mstarehe. Raha mstarehe kabisa. Ufalme wa Mungu hauhitaji uteseke. Kwa njia ya nini? Ya ziki nyingi. Kwa hiyo wapendwa, yani kama bila ziki hakuna mtu anaenda kuokolewa. Kwanza Mungu anaturuhusu hayo ili tuweze kuokolewa, tuone kwamba tutaendelea kustahimili. Wagalatia sura ya 5. Hapo kuna vitu nitaviacha, sitavisema, nitaviacha tu. Akina nani wanaweza kuingia wengine ambao natamani niwataje na wako hapa wananitazama. Marko 10. Nataka niseme hii. Marko 10. Wacha niseme hii. Hawa ndio watakaoweza kuurithi uzima. Marko 10. Wacha niseme hiyo. Nyingine tutashughulika nayo baadaye. Marko 10:14. 10:14 Mark 10:14 Marko. Umefika? Anasema hivi 14. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni wadogo, watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Watoto wazuri kabisa, watiifu, kina Rehema, wakiwa watiifu kabisa wataingia ufalme wa Mungu kabisa. Maana wanapambana saizi, wanasoma japo kwa shida shida hivyo, wanaelewa kwa shida shida hivyo, wanaona ni mambo magumu sana, lakini taratibu na kwa uhakika ufalme wa Mungu wamefanya nini? Wameahidiwa pale ambapo wakidumu katika Kristo. Sawa wapendwa, eh? Ya ufalme wa Mungu ni wa watoto wazuri. Watoto wazuri. Na hata wakubwa bado ni watoto, ila kama wakitenda kulingana nini? Na neno la Mungu. Swali la mwisho. Ufalme wa Mungu ni akina nani hawataingia? Mathayo 21. Naanza na hiyo. Akina nani hawataingia?
Sasa hiki nikikitaja, hiki nitakachokuwa nikikitaja, kama kiko kwako, ukifumba macho, nikafumba macho nikakumbuka hapa niko ninazama hapa, omba Mungu anisaidie nitoke hapa. Sawa pendo? Akina nani hawataikia? Matthew 21 fungu lile la tusome 43. Sema hivi. 21:43. Sikia. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Hili ni neno ambalo Yesu aliambia Wayahudi kwamba sasa kwa mtindo huo naenda kuondoa ufalme wa Mungu kwenu na wapa taifa jingine linalozaa nini? Kwa hiyo lazima tujiulize, kumbe ufalme wa Mungu huwa unaondolewa na wanaopewa ni wale wanaozaa matunda. Manake wale wasiozaa matunda wanaondolewa, wanapewa wanaozaa. Si kweli? Aha. Kwa hiyo wasiozaa matunda ufalme wa Mungu hawakanyagi. Wasiozaa nini? Matunda. Niwe mimi uwe wewe, hii haijalishi ni nani. Hapa hamna mtu atasema mimi nina matunda. Hapana. Niwe mimi niwe wewe, kama hatutazaa matunda we are going not to be saved. Hatuendi kuokolewa mzee. Lazima tupitie kwanza ufalme wa neema ndipo tupambane na ufalme wa nini? Wa utukufu. Utakuja tu. Wenyewe hata hahitaji tupate. Twende kitabu cha Wagalatia 5 tuangalie akina nani kwanza hawaingii. Wagalatia 5. Bwana tusaidie sana ndugu zangu tuweze kujipeleleza na kujitambua zaidi. Wacha tusome hii alafu nita endelea. Nasema hii 5 tuanzie 16. Sawa? 16. Kwanza tuanzie 15. Kuna hatari hapo, nataka niisome tu ili fungu mimi nalipendaga. Huwa iko hii. Mzee Kanakoko 5:15 naisoma tu hii, ni kwa mambo mengine. Ilisababisha iseme 16. Anasema lakini mkifanya nini? Mkaumana alafu na kufanya nini? Na kulana. Angalizo. Angalieni msije mkamalizana. Sawa? Ndo anasema fungu la 16 sasa, ili kuepukana na hayo sasa. Mimi nataka nianzie hapo. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Sababu mwili hutamani ukishindana na Roho. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, ujue ukisema unaongozwa na Roho, ujue unaongozwa na ufalme wa nini? Wa neema tayari uko ndani yako. Safi. Ufalme wa neema uko ndani yako. Anasema hamko chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, fanaka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Si yote, ila yako yanayofanana na hii na yenyewe nayo iko humo. Kuna mengine yanafanana tu na hizi, iko tu humo tu. Kwa ni lazima tujue hii. Wa kufanya hii anasemaje? Anasema anafanana hawa, nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi. Yaani yeye ameishia tu hivyo. Na nilishawaambia, nawaambia tena, hakuna mtu ataingia. Paulo aliwaambia hivyo. Lakini kuna kabaraka hapo. Hebu tuendelee kidogo hapo, usiende. Lakini tunda la Roho, yani wale wenye ufalme wa Mungu tayari, ili waurithi ufalme wa Mungu, ili waurithi ufalme wa Mungu, wako na ufalme wa Mungu. Sikiza wanasemaje?
Tunda la Roho ni nini? Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na asema na hao walio na Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Hiyo ni maagizo ambayo Paulo alijaribu kufafanua. Sasa hao ni aina ya watu ambao hawatarithi. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:9 anasema wala mkijua ya kwamba waasherati, wazinzi, sijui na waabudu sanamu hawataurithi ufalme wa Mungu. Hiyo ni Wakorintho 6:9, hiyo utasoma kwa wakati wako. Lakini kuna wengine ambao hawataurithi, wako katika Mathayo 19 fungu la 20, matajiri ambao hawatajinyenyekeza kwa Mungu, watu wenye fedha. Yesu alisema yani ni rahisi kwao ngamia kupita kwenye tundu la nini? La sindano. Matajiri ambao hawatajinyenyekesha hawataurithi nao. Kwa hiyo pia tunatakikana hapa kuwe na kitu kinachoitwa imani plus matendo. Sawa? Ya, ili kiwe connected. Nikiwa naenda kuhitimisha, nitoe alert deception ya siku za mwisho. Wacha tuiangalie tena. Ujue nichukue kitabu cha Desire of Ages, chukua tena tujaribu kusoma hizi. Deception moja hapo ina uongo, nikisema namaanisha. Kuna, unajua mtu ukiwa na matukio yanayo siku zinazokuja, kuna hatari siku za mwisho hizi, si ndio? Hivi ukiambiwa, natolea mfano, chukulia mfano. Ukiambiwa kwamba hukumu ya walio hai haitahamia, yani haitahamia kwa hukumu ya Mungu haitahamia kwa walio hai mpaka Yesu aje mara ya pili. Ukiambiwa hivyo, natolea tu mfano, ukiambiwa hivyo unapata picha gani? Unasema ah, kumbe hukumu ya Mungu bado sana mpaka Yesu aje. Kwa hiyo utaona uko kana muda mrefu, alafu utakuta huo wakati utafika tayari we mwenyewe utakuwa umeshafungiwa na hukumu ya Mungu imeshahamia kwako, hamna kitu, si ndio? Hiyo ndo hatari ya siku za mwisho. Siku za mwisho ukichengeshwa tukio moja, unakuwa na akili nyingine tofauti. Kwa hiyo ni lazima sana tutumie kutulia. Kwa hiyo hata hii habari ya falme hizi za Mungu unaweza ukachengeshwa kidogo, ukawekewa, yani mfano kaambiwa hata ufalme wa Mungu utakuja au baada ya Sunday law utakuja, yani kabla ya ziki kuu hapa yani kabla ya ziki kuu, baada ya Sunday law uko hapo katikati tayari, maana umeshaharibiwa nini, baadhi ya matukio. Sasa sikiliza kidogo, tuchukue Desire of Ages hizi tuweke quotation, tuthibitishe kwa roho ya unabii. Naomba twende Desire of Ages 421. Mko na tumaini kweli? Sawa tu. 421. Sawa tu, chukua tu. 421, natafuta hiyo ili tuweze kusoma, tuweze elewa. 418, 421.
400 Kiingereza.
Ya, Kiingereza ni 421. 421, Kiswahili ni 320. Kiswahili. Nenda hapo.
320.
Na sentensi inaanza, wanafunzi hawakuelewa hali ile. Umeiona? Bado wanafunzi hawakuelewa hali ile. Umeiona eh? Ehe, safi sana. 320 eh? Oho, hebu isome sasa hiyo.
Inasema bado wanafunzi wale hawaelewi hali ile, lakini wanafurahia kwamba mwalimu yule mwenye subira, mpole na mnyenyekevu, ambaye amezunguka zunguka huku na huku akiwa mgeni mwenye kuhitaji, anaheshimiwa na viumbe waliopendelewa kuwa mbinguni.
Sawa. Sawa.
Wanaamini kwamba Eliya amekuja kutangaza rasmi utawala wa Masihi na ya kwamba ufalme wa Kristo unakaribia kuanzishwa duniani. Kumbukumbu za hofu yao na hali yao ya kufadhaika ingetoweka milele.
Sawa.
Walitamani kukawilia mahali hapa penye udhihirisho wa utukufu wa Mungu.
Wewe ngoja. Eti walitamani wakae pale kwa sababu kuna udhihirisho wa nani? Wa utukufu wa Mungu. Na huo ndio ufalme wa Mungu wa utukufu, yani waliona pale. Sasa watamani, yani wanaona pale, walimuona Elia, walimuona Musa akija pale, wakatamani kukaa pale. Na wakajua tayari sasa, yani wao walijua tayari Yesu anakuja kusimamisha ufalme kabisa wa nini? Wa dunia hii. Endelea sasa.
Petro akasema kwa kushangaa kwamba Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Ehe. Sawa.
Wanafunzi hawa wana uhakika kwamba Musa na Eliya walikuwa wametumwa ili kumlinda Bwana wao na kuanzisha mamlaka yake kama mfalme.
Sawa. Aha, wacha kidogo. Wanategemea nini? Kuanzisha mamlaka yake kama nani? Ufalme gani huo? Wa utukufu. Yaani wao wanasubiri ufalme wa utukufu wakati ilipaswa wapokee ufalme wa nini? Wa neema. Unaona hiyo changamoto eh? Kwa hiyo hata wao ndio maana ilikuwa inachanganyikiwa. Yaani unajua ukichanganyiwa tukio unapoteana. Kwa hiyo wao wakawa wanategemea huu ni ufalme wa Mungu wa utukufu unafanya nini? Unakuja. Bwana tusaidie sana. Twende tuangalie Fundamental of Christian Education. Wacha nisome hii FE. Hii sasa nitakuwa nayo tu mimi hapa. Nitakwambia tu uandike utasoma. 125 paragraph ya 3. 125 paragraph ya 3. Fundamental of Christian Education. 125 paragraph ya 3. Deception, ukichanganyiwa tukio umeisha. Najua, wacha tusome kwanza, nitasoma, nitasema hapa. 125 paragraph ya 3. Paragraph 3 tupitie hiki kitu anasema. Hapa kuna masharti ambayo kila nafsi itachaguliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Utiifu wako kwa amri za Mungu utathibitisha haki yako ya urithi pamoja na watakatifu katika nuru. Yaani ukitii amri za Mungu utathibitisha. Ndio maana nasema twaiondoa sheria kwa imani hiyo. Hasha, kinyume cha hayo twaifanya nini? Twaithibitisha sheria. Kwa hiyo hapo tunaenda hiyo. Twende tena tuone. Mungu amechagua ubora fulani wa tabia na kila mtu ambaye kupitia neema ya Kristo atafikia kiwango cha mahitaji yake, ataingia katika ufalme wa utukufu. Kumbe ni lazima kwanza upitie kwenye neema ya nani? Ya Kristo, ndipo uingie katika ufalme wa Ufalme wa utukufu Yesu akija, lakini saa hii kuna ufalme wa nini? Wa neema. Anaendelea kusema wote ambao wangeweza kufikia kiwango hiki cha tabia itawabidi kutumia njia ambazo Mungu ametoa katika mwisho huu. Ikiwa utarithi pumziko lililosalia kwa watoto wa Mungu, lazima tuwe watendakazi pamoja na Mungu. Mmechaguliwa kuvaa nira ya Kristo. Hiyo tu tunaangalia taratibu. Anasema kubeba mzigo wake na kuinua msalaba wake, unapaswa kuwa bidii kufanya kitu kwako, uteule wako kuwa na uhakika. Mwayachunguza maandiko. Anasema muyachunguze maandiko kwamba mwana au binti wa Adamu aliyechaguliwa kuokolewa kwa kutotii sheria ya Mungu. Ulimwengu unaibadilisha sheria ya Mungu, bali Wakristo wamechaguliwa kutakaswa kwa njia ya kutii ile kweli. Wamechaguliwa kubeba msalaba wa Yesu. Kuna watu kwa hiyo tutapata, na nimetoa hii nikiwa namaanisha hapa mazingira yanayosemwa ni wakati wa kuulisi ufalme wa nini? Wa utukufu, ufalme wa Mungu. Yesu akija mara ya ngapi? Mara ya pili. Mazingira ya hii quotation. Na lazima sasa tupitie tena nini? Ule uzoefu. Ule uzoefu. Wacha nichukue na kitabu cha maombi hapa niseme kitu. Maombi. Prayers. Sawa? Prayers. Wacha niangalie 293. 293. Ni lazima wapendwa tupitie uzoefu wa ufalme wa neema moyoni. Ni lazima wapendwa tujazwe kwa Roho wa Mungu wapi? Moyoni, ndipo tuingie katika ufalme wa utukufu ambao Yesu atakuja nao mara ya pili akija hapa duniani. 293 Prayers, paragraph ya 3. Acha tusome tena. Anasema ufalme wa neema ya Mungu sasa unasimikwa siku baada ya siku. Mioyo ambayo imejaa dhambi na uasi inajitoa na kujisalimisha kwenye ukuu wa upendo wake. Kwa hiyo kumbe kuna ufalme wa neema unasimikwa. Kwa kila mtu anayepewa Roho wa Mungu anapewa ufalme wa neema. Ukipewa Roho wa Mungu unapewa ufalme wa neema ili uandaliwe kuja kupokea ufalme wa utukufu. Sikia hii. Lakini kusimamishwa kikamilifu kwa ufalme wa utukufu wake hakutafanyika mpaka ujio wa pili wa Kristo katika ulimwengu huu. Naona hii quotation ilivyo. Kwa hiyo ufalme wa utukufu hauwekwi mpaka Yesu aje mara ngapi? Mara ya pili. Ukakutana na deception inakwambia kabla unapotea. Mimi niwaambie ukweli. Ni kupotea, hiyo niwaambie ukweli kabisa. Anasema watu watakatifu wa Mungu, anasema ufalme hautafanyika mpaka ujio wa pili wa Kristo katika ulimwengu huu. Ufalme, utawala na ukuu wa falme zote za dunia watapewa watu watakatifu wa Mungu mkuu. Danieli 7:25. Wataurithi ufalme uliotayarishwa kwa ajili yao tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mathayo 25:34. Naye Kristo atajitwalia uweza wake mkuu wa kutawala. Kwa mpaka Yesu aje mara ya ngapi? Mara ya pili. Unajua nikutana na uongo eti Yesu atatoka patakatifu aje kwanza aweke utukufu alafu arudi pale. Sema hii nayo ni matatizo. Deception ya siku za mwisho. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, ndugu zangu, tunaotakikana kuurithi Yesu akija mara ya pili, una masharti. Ni lazima kwanza tutafute kwanza ufalme wa nani saizi? Wa Mungu wa neema. Yaani tupige magoti kusii, tujazwe roho wa nani? Wa Mungu. Ndipo tutakuja. Kando na hapo, hata ufalme wa Mungu unaokuja tutafanya nini? Hatutaurithi. Na ninasema hii iwe kwako niwe kwangu, hatutaurithi kama tutaenda hivyo. Yaani hiyo iko tu hiyo tu. Ni lazima tujiandae. Ninazidi tena kusihi. Mambo ni yale yale niliyoyatoa jana. Natoa tena wito huo huo. Katika Mathayo 11 fungu la 28, Yesu bado ananyosha mkono wake wa rehema akisihi watu, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Mizigo ile ni dhambi. Kwa tuna jukumu la kukaa kujichunguza kila nikipata kadhambi hiki, Bwana nisaidie.
Kila nikipata dhambi, Bwana nisaidie, nisamee, maisha yanaendelea. Na ukiomba kusamehewa kuna kudai ahadi. Mimi sitamani, sijui niwekeje hii sentence. Yaani kuna namna inanikaa, hainikai sawa hapa. Bwana nisaidie. Kudai ahadi ya rehema za nani? Za Mungu. Unajua kudai na kuomba ni vitu viwili tofauti. Udai sasa. Bwana nipatie, nipatie. Nisaidie niamini basi. Si ndio? Tuombe, sijui tuombe, Mungu atusaidie tuweze kufanya nini? Kuishi kulingana na neno lake kwa maombi mengi, kwa kusoma sana na kujichunguza na kujipeleleza. Hicho kitu tukifanyeni wapendwa, kiwe ni desturi za maisha nini yetu, kujitia nira ya nani? Ya Kristo. Ujue kabisa ya kwamba hautafananishwa na mtu yeyote isipokuwa nani? Yesu peke yake. Kwa hiyo wote katika ujumla lazima tuwe nini? Tuweze kuwa katika tafakari hiyo. Naomba niwatajie hizi quotation kama kuna mtu atatamani kuzisoma kwa wakati wake. Zinazungumza tu kwamba ujio wa ufalme wa utukufu ni mpaka Yesu aje. Nasema kwa sababu nimesoma hizo zinatosha, maana unaweza ukasoma nyingi alafu hamna nanili. Kuna Bible Commentary Volume 7 BC 7 BC.
7 BC.
Yeah, 7 BC. Bible Commentary Volume 7. Volume 7, 7 BC.
Oh, kuna 7A leo.
7 tu, hiyo 7A ndo 7. Kuna 7 na 7A.
7.
Sasa inazungumza 7 peke yake, CA. Maana A ina nanili yake na yenyewe, ina mambo yake. Yeah, 7 peke yake, 7 BC, 982 paragraph ya pili. Utapata tena hapo anasema ufalme wa Mungu hauji mpaka Yesu aje mara ya pili. Sawa? Lakini kuna 4 BC 1177 inakuwa ni mia ngapi? 1170 na ngapi? Na saba. Aya ya 8 anasema ufalme wa Mungu hauji, wa utukufu hauji mpaka Yesu aje mara ya ngapi? Mara ya pili. Ndiye atakaye kuja kuweka. CD Counsel on Diet and Food niko nacho hapa, ila naona nitapata tabu kuvisoma vyote, sitavimaliza. 70 paragraph 2, 70 paragraph ya pili kwa wale mnaochukua. Lakini pia 2T volume 2, volume 2 490 paragraph ya kwanza ya Shuhuda kwa Kanisa inasema hivyo. Lakini hii moja ninatamani hata niisome.
Volume 2.
Ya volume 2 490. Kuna quotation moja ni ya msingi sana. Wacha niwaangalizie hapa, niwatajie. Ni kitabu kinachoitwa Christ in His Sanctuary. Yesu katika patakatifu pake. Yes, hiyo ni nzuri sana. Ni ukurasa wa 72 paragraph ya pili. Christ in His Sanctuary 72 paragraph 2 na 52 paragraph ya pili ya hiyo hiyo tu, hicho hicho tu kitabu kimeelezea. Lakini kuna kitabu kinaitwa Mbinguni, Heaven. Hicho kitabu sijui kiko wapi. Nilikuwa nacho hapa, ningewatajia, ziko nukuu mingi mpaka nachoka kusoma.
How in heaven places.
Yeah, no, kinaitwa tu Heaven tu. Sijui kiko wapi. Sijui kiko wapi. Nikiwa nacho hapo hebu niangalizie kiko hapo kwangu hapo, hebu chungulia hapo utakipata hapo. 7A Heaven. Kiko tu kinaitwa Mbinguni. Je, ulisikia?
Najua in heaven places.
Niko nacho hicho ni kingine, in heaven places ni kingine na mbinguni ni kingine. Kenye kinaitwa tu Heaven. Sijui sasa nimeweka wapi hata. Hiki sasa ningetamani kabisa hata nikisoma, lakini sijajua kama muda utakuwa unaruhusu. Safi. Hiki hapa. Hiki kinaitwa Mbinguni. Heaven. Hiki ni cha Ellen, sawa? Ya, hiki hapa. Na ni cha Kiswahili.
Ukurasa wa 22. Naomba niwasomee hiki kitabu kwa sababu hiki mimi ninakipenda. Naomba tu niwasomee hii nukuu, si ndio? 22. Anasema hivi. Anasema ya Kiingereza ni 22 paragraph ya 3. Anasema hivi: ufalume wa neema ya Mungu sasa umeanzishwa. Siku baada ya siku mioyo ya wanadamu imekuwa ikipokea kweli yake, na hiyo mioyo ikiwa imejaa dhambi, uasi, ikipokea neema inazaa matunda kwa ukuu wa upendo wake. Lakini uanzishwaji kamili wa ufalume wa utukufu wake hautafanyika mpaka siku ya kuja kwa Kristo mara ya pili katika ulimwengu huu, na watakatifu wataulisi ufalme. Anasema, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa mtakatifu wake aliye juu. Wataulisi ufalme uliotayarishwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kristo atatawala mwenyewe kwa uweza na mamlaka yake. 23 paragrafu ya kwanza. Ufalume wake hautakuja mpaka habari njema ya neema yake ipelekwe kwa wote duniani. Na hivyo tunapojitoa kwa Mungu na kuwashuhudia wengine injili yake, nao wakaongoka, tutaharakisha ujio wa ufalume wake mpaka Yesu aje. Hii ni 22. Wacha niendelee tena. Nisome 48. Hii tu 48. Ya Kiingereza nayoenda kusoma ya Kiingereza ni 44 paragraph ya kwanza. Heaven. Anasema Yesu alikuwa amevikwa utukufu wa mbinguni, ikiwakilisha namna atakavyokuja. Yaani wakati anatokea ya pale tulipokuwa tunawazungumzia, ikionyesha namna atakavyotokea. Anasema atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu, kwa maana atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Waebrania 9:28 na Marko 8:38. Ahadi hii ya Mwokozi kwa wanafunzi sasa ilitimia. Juu ya mlima huu ufalume wa utukufu siku zijazo uliwakilishwa na mfano mdogo wa Kristo kama mfalme Musa, mwakilishi wa watakatifu waliokufa. Kwa tuone ya kwamba akiwa anamaanisha Elia na Musa watakapokuungana, Yaani akiwa anamaanisha kwamba wale watakapofufuliwa wanaowakilisha Musa, si walikufa alafu wakafufuliwa kama Musa, na wale watakaokutwa wako hai watachukuliwa kama Elia, si ndio? Sasa wakiungana wale, huo ndio ufalme wa nani? Wa utukufu. Ndio hiyo inawakilisha hivyo, ndicho anachokisema hapa. Ni mpaka Yesu afanye nini? Aje. 59. Nasoma hizi nukuu zote. 59, ukurasa huo huo, kitabu hicho hicho. 59 ya Kiingereza ni 53 paragraph ya pili. Angalia tena, anasema watu wake Mungu wataupokea ufalume wakati wa ujio wa Kristo. Nukuu ziko wazi. Anasema mwanadamu hali yake ya sasa alionayo ni ya kufa na ya kuharibika, lakini katika ufalume wa Mungu hautakuwa na uharibifu milele zote. Kwa hiyo mtu katika hali yake ya sasa hawezi kuingia katika ufalume wa Mungu. Yaani saa hii ukaambiwa hebu ingia mbinguni saa hizi tu bila kubadilishwa, mbinguni kwanza unakufa mwenyewe na hakuna mtu atakaye kukataza kwenda pale. Hata ukiingia pale itakuwa tu ni mateso kwako, maana hujafika pale, utaona ndo jehanamu yako. Anasema lakini Yesu ajapo atawapa watu wake hali ya kutokufa, na kisha atawaita waurithi ufalume ambao watakuwa warithi pekee. Yesu akirudi mara ya pili. Hizi ni quotation, si mimi. Wacha nisome 195 tena. Hiyo hiyo tu kitabu, hiyo hiyo tu. 195. Hii inajirudia. Ukienda pia ukaipata kwenye kitabu cha Thought from the Mountain of Blessing. Thought from Mountain of Blessing 108, au kitabu hiki cha Heaven 167, paragrafu ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo ukichanganywa na matukio ya siku hizi za mwisho kaambiwa sahihi kuna ufalme wa utukufu, unachanganywa. Utasoma utaelewa hata.
Sawa wapendwa? Kwa hiyo lazima tupitie kwanza ufalme wa neema ndipo tuingie ufalme wa nani? Ukikosa wa neema na wa utukufu uingii. Na nikisema ufalme wa utukufu ni kuingia mbinguni. Yaani Yesu akija mara ya pili. Kwa nini nasema hivyo? Nisikilize sentensi hii hapa. Kama Yesu akatokea leo, sawa? Akaweka ufalme hapa duniani wa utukufu, nani ataishi? Nani ataishi? Wewe niambie tu, utukufu wake ule wote, nani ataishi hapa duniani sasa hizi? Wote tutakufa wote kabisa. Hakuna mtu anaweza kumuona Yesu katika utukufu wake akaishi. Haita, yani hiyo haitatokea. Hawezi kuweka hapa kabla. Ni uongo kusema ufalme wa utukufu utakuja kabla ya Yesu hajaja mara ya pili. Hapana. Ni uongo. Kwa hiyo lazima wapendwa tubaki katika nini? Katika kweli. Maana Davidian wameleta tabu sana. Lakini kadri tutakavyokuwa tukijifunza tutapata baadhi ya nini? Ya kweli taratibu taratibu.